الإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول الله.
أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، ndugu zangu Waislamu, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ninakuamkieni kwa maamkizi bora kabisa ya Kiislamu na ninasema assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo hii nina machache ya kusema, na machache yangu nianze na masikitiko. Ninaanza na masikitiko na ninaanza kusema kwa huzuni ya hali ya juu kutokana na video clip iliyonifikia majuzi takriban, ambayo yaonyesha ilikuwa ni ndani ya baraza la wawakilishi Zanzibar, ilikuwa yaonyesha ni ndani ya bunge la Zanzibar. Na katika video clip hiyo kuna waheshimiwa watatu wameonekanika. Masikitiko yangu yanakuja ni baada ya mheshimiwa mmoja ambaye humo ndani ametajwa kwa cheo cha waziri kuthubutu kulitumia bunge hilo, baraza hilo la wawakilishi, kumtia doa Mtume Muhammad, kumbeza Mtume Muhammad na kumdogesha Mtume Muhammad, na kufika pahala anasema Mtume Muhammad alikuwa ni mjinga na ana ujinga. Binafsi nishasemwa sana na watu wengi, na nyinyi ni mashahidi. Sina desturi ya kuitetea nafsi yangu au kujibu mtu yoyote anayenisema mimi, lakini mtu kifika sehemu kamgusa Mola wangu au mtume wangu Muhammad, nitasema walau kwa uchache na kadri ya uwezo wangu. Niliwahi kusema juu ya mimbar hii tukufu takriban miaka 5, 6, 7 zilizopita, wa Denmark walipomtukana Mtume Muhammad na kuchora katuni na kuiwekea juu yake bomu, ishara ya kuonyesha kwamba huyu ni gaidi. Nilisema juu ya mimbari hii. Aliwahi kutokea askofu mmoja ndani ya nchi hii akambeza Mtume Muhammad. Nikasimama mimi kumtungia muhadhara mzima zaidi ya risali moja na nikamtetea Mtume Muhammad. Na kwa kuwa Mtume Muhammad ni wa watu wote, sisubiri aseme fulani au alani, bali ni wajibu wa kila Muislam anapodhalilishwa au kutiwa doa au kutiwa dosari Mola wake na mtume wake, ni wajibu wa kila Muislam apaishe sauti yake. Waislamu, ningeliomba nikapewa simu yangu hapa niiwashe hii klipu niisikilize, alafu huyu mzee nimjibu neno baada ya neno, hata kama ni waziri nitamjibu. Mimi kwa Mtume Muhammad, yani Mtume Muhammad kwangu mimi na kwa Waislamu wote ni mbora kuliko wabunge wote, ni mbora kuliko mawaziri wote, ni mbora kuliko hata maraisi wote.
Mtume Muhammad ndiyo mtume wetu, ni mwalimu wetu, ni kiongozi wetu, ni kipenzi chetu, ni imamu wa manabii na mitume. Mtume Muhammad ni khatun ahmar, ni red line, hutakiwi kuifikia wala kuigusa wala kuivuka kwa namna moja ama nyingine. Mimi nasikitika ninapoona ikitokea shekhe akaongea suala lolote la kisiasa ndani ya msikiti, ataambiwa anachanganya dini na siasa. Lakini nasikitika nikiona kuna mabunge ndani yake hutumika mambo ya dini, tena wanatoa aya za Qur'ani baadhi ya wabunge ambao Qur'ani yenyewe hawaijui vizuri. Waislamu, nitumie fursa hii wakati naitafuta hii video, nimuase huyu mzee, nimnasihi huyu mzee, nimtahadharishe huyu mzee, kama anataka za kwake za kuishi duniani zianze kuwadia, mguse Mtume Muhammad. Unajiamini na nini wewe? Pumzi zako zenyewe ni ndogo, hujui utaondoka lini duniani. Unamgusa kipenzi cha Allah, mtume mbora kuliko mitume wote, kiumbe bora kuliko viumbe wote. Kama anataka aishiwe, apeperushwe na angamizwe, amguse Mtume Muhammad. Bali wallahi ninaapa kwa yule aliyemtuma Mtume Muhammad kwa haki, huenda ikawa ni mwisho wake wa uwakilishi mwaka huu, ikiwa ataendelea kumfanya Mtume Muhammad ni kituko au kumfanya Mtume Muhammad ni mada ndani ya bunge. Wewe ni mwakilishi, ukaitwa ni baraza la wawakilishi, mnatakiwa muwakilishe wananchi. Wewe na Mtume Muhammad wapi na wapi? Aina thara mina thuraya, hauwezi hata kufikia kucha yake, hauwezi kufikia hata vumbi lake mtume wetu Muhammad. Kwa bahati mbaya hii video haionyeshi alisema nini hapo awali, lakini na naifungua ili nisikilize niweze kusema neno hadi neno, asije akatokea mtu akasema kwamba leo Sheikh Kishki kamzungumzia mheshimiwa waziri na kawasha klipu msikitini, analeta uchochezi. Mchochezi ni yule aliyomtafuta Mtume Muhammad wakati hana habari naye. Mchochezi ni yule ambaye ameamua kumtaja Mtume Muhammad ndani ya bunge wakati hahusiki na hiyo bunge. Mchochezi ni yule aliyesema Mtume Muhammad ni mfano mzuri kwetu sisi, kama ni ujinga tumeuiga kwake yeye, kama ni uzuri tumeuiga kwake yeye. Huyo ndo mchochezi. Na mimi niko tayari kwa lolote kwa sababu ya Mtume Muhammad. Na Waislamu nataka muniunge mkono katika hilo, hata msionipenda, kwa ajili ya Mtume Muhammad niungeni mkono katika hili. Sikitika sana kuona Waislamu wanasiasa wanatafuta, sijui mnataka kumridhisha nani, natafuta kiki ya nani? Kwa nini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wewe kumsikia mtu akimgusa Yesu katika nchi hii? Why Mtume Muhammad? Kwa sababu wafuasi wake ni wanyonge, ni mazuzu, hawana uwezo wa kusema chochote na ni waoga. Siyo kweli, wafuasi wake sio mazuzu na sio waoga. Miongoni wao ni mimi, na leo nasema sasa. Waswahili wanasema atemeaye mate mbingu huchafua uso wake. Atemeaye mate mbingu huchafua uso wake. Huyu mzee ameuchafua uso wake kwa kumgusa Mtume Muhammad. Tena anaambiwa omba radhi. Spika amejitahidi sana kutumia hikma kulizima lile vuguvugu, badala ya kusimama na kufuta kauli yake anaanza tena upya, na anasema niko tayari kwenda hata kwa mufti nitaongea hayo hayo.
Unajiamini na nini wewe? Pumzi zako zenyewe ni ndogo, hujui utaondoka lini duniani. Unamgusa kipenzi cha Allah, mtume mbora kuliko mitume wote, kiumbe bora kuliko viumbe wote, mtume ambaye Allah ameapa kwa umri wake akasema, la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun, ninaapa kwa umri wako Mtume Muhammad. Mtume ambaye Allah hajapatapo kumwita kwa jina lake, hajawahi kumnadi akasema ewe Muhammad, hakuna aya kama hiyo. Lakini utasikia Adamu anaambiwa ya wa ya Adamu, Nuhu anaambiwa ya Nuhu ihbit bisalamin minna, Ibrahimu anaambiwa ya Ibrahimu qad saddaqta ar-ru'ya, Musa anaambiwa ya Musa inni ana rabbuka, Isa anaambiwa wa ya Isa a anta qulta linnasi, Daud anaambiwa ya Daudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi. Manabii wote Allah alipotaka kuwaita na kuwanadi amewaita kwa majina yao, kasoro Mtume Muhammad. Hakuna aya inasema ya Muhammad. Allah amemtukuza na kumheshimu. Wewe leo unamfanya Mtume Muhammad unamdogesha. Wallahi, mwisho wa mtu yoyote atakayemdogesha Mtume Muhammad ni mbaya sana. Na mimi namwomba Allah nipe uhai nishuhudie kila aliyembeza Mtume Muhammad anavyoadhirika na kudhalilika katika ulimwengu huu. Waislamu, mimi naiwasha hii kwa minajili ya kujikumbusha mimi mwenyewe yaliyosemwa, kwa sababu nimeshindwa kuyahifadhi.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Said Sudi amechangia.
Nini? Katibu anasema tuweke kwenye mic msikie mwenyewe aliyosema. Huyu anayezungumza anaitwa Mheshimiwa Nadir. Sijui cheo chake, lakini ni mbunge, sijui kama ni waziri pia. Huyu anayezungumza Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Kasimama imara, katoa barakoa lake, akasema Mtume Muhammad si mjinga, hana ujinga, ujinga unao mwenyewe mheshimiwa. Ndani ya bunge. Watu kama hao tunawataka sisi. Haiwezekani nyinyi mchezee dini na mumtukane mtume, alafu sisi tukisema mnatuita nani? Wachochezi. Haiwezekani. Lazima mtumie haki, lazima mtumie uadilifu, mwakanya wa watu wenu. Uheshimiwa ni cheo kinachopita. Hata rais ana miaka 10 tu katika Tanzania hii. Kila rais ana miaka mingapi? 10 tu. Utakwisha, utaisha uheshimiwa wako, utadhalilika na kudharaulika na utakufa vibaya kwa sababu unamgusa Mtume Muhammad. Kasimama huyu mtu akaamua kusema haya aliyoyasema. Mheshimiwa Nadir, mimi sikujui, lakini popote pale ulipo salamu zangu zikufikie na dua zangu ziwe pamoja na wewe. Na hata huyu mzee mimi namwombea Mwenyezi Mungu amuongoze, na ikiwa Mwenyezi Mungu ataona haongoki huyu, ampe kazi ya kufanya kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo sijaangamiza moja kwa moja, sawa eh? Kwanza afanyeje? Amuongoze. Ikiwa Allah anatujua zaidi, anajua huyu haongoki sugu, Allah ampe kazi ya kufanya kwa sababu anamgusa mtume wetu Muhammad. Mheshimiwa Nadir anasema,
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Said Sudi amechangia. Mheshimiwa Spika, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitolewa katika ujinga. Mheshimiwa Spika, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakuwa mjinga, bali alikuwa na elimu ndogo na Mwenyezi Mungu baadaye kashusha wahi wa kuweza kumpatia elimu kubwa.
huyu mheshimiwa ameamua kumtetea mtume kwa kusema hivyo kwamba hakuwa mjinga, alikuwa na elimu ndogo, Mwenyezi Mungu amuongezea elimu. Sitaki kucomment katika haya maneno yake. Amejitahidi kadri ya uwezo wake kumsemea Mtume Muhammad.
Unapozungumza ujinga, unaweza akawa mjinga ni yeye, lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaomba Waislamu sio waheshimiwa wawakilishi wa baraza la wawakilishi, afute kauli yake, na tungeomba sana kuanzia leo asichangie tena. Kila kichangia na haribu, kila kichangia mundani na haribu.
Hapana mheshimiwa. Hapana. Mheshimiwa.
Huwezi ukamwita mtume wetu mawe sasa mji ujinga.
Mheshimiwa, Mheshimiwa.
Umesikia mchango wa mbunge huyo eh? Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Haiwezekani mtu akuanze wewe alafu si tuambie tunyamaze tu, tutukane sisi tutanyamaza, lakini sio mtume wetu. Nyinyi mnanijua japo ni bado kijana mdogo, sina masuala ya siasa, sina masuala ya kuwataja watu wala kuwajeruhi watu. Nyinyi mnanijua, ikibidi kwa sababu ya imani na kwa sababu ya Allah na mtume wake nitasema. Si muoga mimi kihivyo kama mnavyodhania nyie. Nitasema hata awe nani.
Kashawahi wa kuweza kumpatia elimu kubwa. Unapozungumza ujinga, unaweza akawa mjinga ni yeye, lakini sio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa tunaomba kama Waislamu, sio waheshimiwa wawakilishi wa baraza la wawakilishi, afute kauli yake, na tungeomba sana kuanzia leo asichangie tena. Kila kichangia na haribu, kila kichangia mundani na haribu.
Hapana mheshimiwa. Hapana mheshimiwa.
Huwezi ukamwita mtume wetu mawe sasa mji ujinga.
Mheshimiwa, Mheshimiwa. Naomba ukae mheshimiwa.
Spika amesimama anatumia hikma kutuliza huwa munkar.
Mheshimiwa, unachofanya ni kueleza tu kwamba kuna kosa hili limefanyika kwa mujibu wa kanuni ili mjumbe mwingine aweze kuliweka sawa au kuliondosha. Lakini kusema kwamba tena baada ya hapo asichangie tena, mamlaka hiyo unaenda mbali sana mheshimiwa. Mimi nimuombe tu Mheshimiwa Said Sudi, Mheshimiwa Said Sudi, maana juzi juzi hapo lilitokea jambo dogo akaliweka sawa tu vizuri. Mimi nadhani utamke tu kwamba unaondosha ile kauli kwa sababu ni kuna pahali uliteleza kidogo ili kuwaweka sawa waheshimiwa wajumbe hapa na Waislamu kwa jumla.
Namsikia spika eh? Anatumia nini? Hikma na busara, anatuliza huo moto. Ilikuwa usimame tu, jamani, nimeeleweka vibaya, nafuta kauli yangu, si ndio? Zada fi tini balla au billah, anachukua ule udongo anauzidishia maji, unazidi kwa mkorogo. Anatoa mpaka aya ya Qur'ani na anaikosea, ishara ya kuonyesha dini huijui, achana na Qur'ani kwa sababu kuisoma baba. Sikiliza vizuri,
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nakuheshimu sana.
anamheshimu sana spika, lakini Mtume Muhammad hamheshimu. Sikiliza vizuri hiyo.
Pahala pa ijtimai,
Hapa sio pahala pa nini? Jitimai. Hapa pahala pa wapi sasa mheshimiwa?
masuala kama haya yataka ijtimai.
Taka jitimai.
Hapa ni pahala kupitisha hoja au kujibu hoja. Mimi nasema.
Sasa kama hapa ni pahala pa kujibu hoja na kupitisha hoja, Mtume Muhammad kafata nini? Kwa nini umemleta humo? Wamtakia nini? Watafuta kiki kwa nani? Wallahi, yoyote atakayemdogesha Mtume Muhammad, akambeza Mtume Muhammad, akamdhalilisha Mtume Muhammad, kipenzi cha Mtume Muhammad yuko mbinguni, atamshusha, atamdhalilisha na kumpiga laana. Huyu mzee namuita arudi kwa Allah, namtahadharisha na adhabu nzito kutoka kwa Allah. Mwishoni mwa Suratul Hijri Allah anasema inna kafainaka almustahzi'in, hakika sisi tunakutosha Muhammad, tutapambana na wanaokufanyia istihzai. Tumekutosheleza Muhammad na tumekutosha kutokana na wale wanaokufanyia istihzai, kejeli, dharau na kukucheza shere. Kwa kuwa ni Muislamu, maneno anayotamka ni ya kikufuru, arudi kwa Allah, atubie kwa Allah na asirudie tena haya maneno na huu msimamo pia. Na akiendelea, hasara ni kwake, na hapa hapa duniani tutaona atakavyodhalilika kwa kuwa hataki kurudi kwa Allah na kutubia kwa Allah. Sasa anasema hapa ni wapi? Pahala pa sio jitimai. Sasa nani aliyemleta Mtume Muhammad humo ndani? Kama mnakubali kwamba ni pahala pa hoja na kupitisha sheria, dini nafuata nini humo? Ningelikuwepo ningemwambia sasa, kwa nini ulimleta Mtume Muhammad humo ndani?
Haya sasa, omba radhi sasa.
Baada ya hapo asichangie tena mamlaka hiyo.
Bahati mbaya klipu ukigusa tena inaanza upya, kwa hiyo najaribu kuisogeza.
Nadhani sana mheshimiwa. Mimi nimuombe tu Mheshimiwa Said Sudi, Mheshimiwa Said Sudi, maana juzi juzi hapa pia lilitokea jambo dogo akaliweka sawa tu vizuri.
Haya,
Mimi nadhani utamke tu kwamba unaondosha ile kauli, kwa sababu ni kuna pahali uliteleza kidogo, ili kuwaweka sawa waheshimiwa wajumbe hapa na Waislamu kwa jumla. Karibu sana Mheshimiwa Said Sudi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nakuheshimu sana. Hapa si pahala pa ijtimai. Masuala kama haya yataka ijtimai. Hapa ni pahala kupitisha hoja au kujibu hoja. Mimi nasema hivi, tafsiri ya laqad kunna fi rasulillahi.
Tafsiri ya laqad kunna, hii si aya ya Qur'ani, hii ni aya yako mwenyewe mheshimiwa. Mimi sana mtoto wako, lakini leo nakupa makavu kwa ajili ya Mtume Muhammad. Hii aya haipo kwenye Qur'ani, laqad kunna haipo, bali nakufundisha mimi kwa sababu wewe ndio hujui. Mtume Muhammad anajua na mimi ni miongoni mwa wanafunzi wake. Laqad kana, mheshimiwa sema kana, sio kunna. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwanza aya kwanza amefanya nini? Amekosea. Wewe ni mwanasiasa, baki na siasa, dini iache kwa watu wa dini. Na bahati nzuri bunge umesema mwenyewe sio pahala pa jitimai. Achana na dini na Qur'ani ndani ya bunge. Mkisema mkiharibu dini tutawarekebisha pamoja na uheshimiwa wenu.
Eleza tu kwamba Sudi, maana juzi juzi hapa pia lilitokea jambo dogo akaliweka sawa tu vizuri. Mimi nadhani utamke tu Sudi, utamke tu kwamba unaondosha ile kauli, kwa sababu ni kuna pahali uliteleza kidogo, ili kuwaweka sawa waheshimiwa wajumbe hapa na Waislamu kwa jumla. Karibu sana Mheshimiwa Said Sudi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nakuheshimu sana. Hapa si pahala pa ijtimai. Masuala kama haya yataka ijtimai. Hapa ni pahala kupitisha hoja au kujibu hoja. Mimi nasema hivi, tafsiri ya laqad kunna fi rasulillahi uswatun hasana, tafsiri yake ni kwamba huyu ndio kigezo chetu. Kama ni ujinga, huyu ndio kigezo chetu. Kama huyu ni mwema, huyu ndio kigezo chetu. Sasa lazima.
Nasikia hiyo aya eh? Kwanza aya ameikosea, hajui. Pili, hii ni tafsiri yake yeye mwenyewe. Na Mtume anasema man fassara alqur'ana bira'yihi falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakaye itafsiri Qur'ani kwa matamanio yake na kwa rai yake mwenyewe, huyo ajiandae makazi yake ni motoni. Yeye anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, hakika amekuwa au imekuwa kwenu nyinyi mtume wa Allah kiigizo chema. Yeye anasema tafsiri ya aya hii maana yake kama ni ujinga narudia,
Mheshimiwa Said Sudi, sawa tu vizuri. Mimi nadhani utamke tu kwamba unaondosha ile kauli, kwa sababu ni kuna pahali uliteleza kidogo, ili kuwaweka sawa waheshimiwa wajumbe hapa na Waislamu kwa jumla.
hebu shika hii.
Karibu sana Mheshimiwa Said Sudi.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na nakuheshimu sana. Hapa si pahala pa ijtimai. Masuala kama haya yataka ijtimai.
Ni kweli wewe ndio umeyaleta bungeni haya.
Hapa ni pahala kupitisha hoja au kujibu hoja. Mimi nasema hivi, tafsiri ya laqad kunna fi rasulillahi uswatun hasana, tafsiri yake ni kwamba huyu ndio kigezo chetu. Kama ni ujinga, huyu ndio kigezo chetu. Kama huyu ni mwema, huyu ndio kigezo chetu. Sasa lazima akubali kwamba Muhammad alibanwa roho kama
Muhammad, spika anamuita nani? Spika anamuita nani? Tena anamwambia anafanya nini? Na mtume anamuitaje? Dharau ya hali ya juu, dharau ya hali ya juu.
na taaluma asingebanwa roho.
Mtume Muhammad angekuwa na taaluma asingebanwa na roho, asingebanwa roho na nani? Malaika Jibril. Ina maana anasema Mtume Muhammad alikuwa nani? Hakuwa na taaluma, sio? Allahu akbar.
Kuambiwa ikra, tena aliambiwa thalatha mara. Sasa yeye
Na hapo tena ninamrekebisha mheshimiwa waziri, Sio ikra. Hata sura ndogo juzu amma, Mheshimiwa Waziri nampiga chenga, sio ikra. Ikra ni kara, yakri, alkira, maana yake kupanga nyumba. Ni iqra, maana yake soma. Ukishatofautisha baina kaf na qaf unabadilisha nini maana? Ndio maana tunasema hamkusoma Qur'ani, endeleeni na hoja na mambo yenu ya siasa. Qur'ani tuachieni sisi. Kwa hiyo tafsiri Muhammad kabanwa roho na Jibril akaambiwa ikra. Kwanza nafuta hii kauli ikra, hakuna aya iliyosema ikra, ni iqra, iqra. Ikra ni kupanga nyumba. Muhammad akaambiwa panga nyumba, kuna nyumba yake Muhammad kaambiwa soma. Hii haya ni maneno ya Kiarabu, na huu ni mfano mdogo kwa Muhammad ni msomi wa wasomi wote duniani. Sawa jamani? Mwisho
Na Waislamu.
Hapa si pahala pa ijtimai.
naomba tumalize Waislamu.
Masuala kama haya yataka ijtimai. Hapa ni pahala kupitisha hoja au kujibu hoja. Mimi nasema hivi, tafsiri ya laqad kunna fi rasulillahi uswatun hasana, tafsiri yake
Tulisema hii aya kaichapia pia. Haya sio maneno ya Mungu, yake hayo.
ndio kigezo chenu. Kama ni mjinga, huyu ndio kigezo chenu. Kama huyu ni mwema, huyu ndio kigezo chenu.
Mwenyezi Mungu akusema kama eti kama ni ujinga Mtume Muhammad ndio kinani? Kusema hivyo. Haya ni maneno yako. Mtume Muhammad sio mjinga. Mtume Muhammad, wazungu maprofesa wenyewe wametunga vitabu mbalimbali wanakiri kwamba ni msomi nambari moja. Sasa wewe ni wewe ndio usiojitambua babangu.
Sasa lazima akubali kwamba Muhammad alibanwa roho. Kama alikuwa na taaluma asingebanwa roho, akaweza kuambiwa ikra, tena aliambiwa thalatha mara. Sasa yeye apande gari twende kwa mufti. Mimi hivyo hivyo.
Maana ukaidi huo.
Samahani mheshimiwa, samahani.
Mheshimiwa
Apande gari aende kwa nani? Kwa mufti. Na mimi nitakuja nitaongea hayo hayo. Utaongea nini? Laqad kunna fi rasulillahi. Utaongea ikra. Mufti atakwambia kaanza alif b madrasa, hujasoma Qur'ani wewe.
Spika, huyu waziri huyu unaonekana asimtoshi.
Mheshimiwa, kaa, naomba ukae. Naomba
Karudi tena mheshimiwa nani Nadir.
Mheshimiwa Said Sudi, mimi nachokiomba kwako wewe ni neno dogo
Spika ana hikma sana, anajaribu kwa neno dogo, futa kauli yako. Alafu anasema nafuta kwa sababu ya Waislamu walionizunguka, sio kwa ajili ya Allah na mtume wake.
tu, lile ambalo walikuwa wamelipokea vibaya. Maanake hapa alikwisha kusimama mjumbe mwingine kwa hoja kama hiyo, lakini bahati nzuri
Inaonekana wabunge wengi wamecharuka kwa hilo.
neno dogo tu kwamba lililokuwa kosa kwamba unaliondosha. Ukishasema hivyo tu imetosha mheshimiwa, ili tuendelee. Mheshimiwa Said Sudi, sijakupa uhutubie mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, kwa ushauri wa Waislamu waliopo karibu yangu wanaambia naondosha hilo.
Asante sana. Asante.
Lakini pia Mheshimiwa Spika, naomba
Asante sana mheshimiwa, nakushukuru. Usiendelee kufafanua, naomba ukae tu. Asante sana mheshimiwa. Mheshimiwa, naomba tuendelee.
Waislamu waumini wa msikiti huu, mimi ni imamu wenu mkuu, sasa ni mwaka wa 19 katika msikiti huu. Mshawahi kunisikia mimi nikijihusisha na siasa? Mshawahi kunisikia mimi nikiongea habari ya bunge au mheshimiwa waziri au mbunge? Mshawahi kunisikia? Leo ni kwa sababu dini imefanyaje? Imechezewa. Leo ni kwa sababu mtume kafanyaje? Kachezewa. Kwa mujibu wa Uislamu, kumtia doa Mtume Muhammad, kumtia aibu Mtume Muhammad, kumdogesha Mtume Muhammad, kumdharau Mtume Muhammad ni kufru iliyo wazi kabisa. Katika sura ya 9 At-Tauba Allah anasema wa idha, anasema wala in sa'altahum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab, na utakapowauliza watasema tulikuwa tunajifurahisha, tunacheza na kufanya upuuzi, hatukuwa serious katika yale. Qul, sema Muhammad, abillahi, hivi Allah, alafu wa ayatihi, na aya zake, wa rasulihi, na mtume wake, kuntum tastahziun, nyinyi ndio wakufanya wakucheza shere na wakufanya maskhara na istihza.
Angalia Allah anasemaje? La ta'tadhiru, msilete nini? Msilete nini? Msilete udhuru. Ni nini? Qad kafartum, hakika mmefanyaje? Mmekufuru. Hili limeniuma na nimeona nijitoe dhima. Akitokea kutokea akasema wewe nani? Manake wapo ambao wana tabia hizo, wewe nani wewe mpaka unasema mimi ni Muislamu? Jibu natoa kabisa, mfuasi wa Mtume Muhammad, mpenzi wa Mtume Muhammad, na hakuna mwenye hati miliki ya Uislamu. Qur'ani na Sunna havikusema maovu, kukataza mema, kuamrisha mema na kukataza mabaya, hilo ni la watu maalum. Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani na Sunna vimetuambia man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, atakayeona miongoni mwenu nyinyi jambo ovu aliondoe kwa mikono yake. Fa in lam yastati, atakaposhindwa, fabi lisanihi, aliondoe kwa ulimi wake, aseme, akemee, apaze sauti. Na mimi leo napaza sauti kwa ajili ya Mtume Muhammad. Fa in lam yastati, na akishindwa kabisa, fa biqalbihi, achukie kwa moyo. Wadhalika adhafu liman, na kufanya hivyo ni udhaifu wa imani. Nataka nikupeni aya chache za kuonyesha Mtume Muhammad ni msomi mkubwa sana. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Yeye Allah ndiye aliyewatumia wasiojua kusoma, aliwatumia mtume kutokana na wao. Anakuja kuwasomea aya zake na kuwafundisha kitabu na kuwafundisha hikma, ingawa kabla ya hapo walikuwa katika upotovu ulio wazi kabisa. Na Allah anasema katika suratu An-Nahl, wa anzalna ilayka dhikra litubayyina linnasi ma nuzila ilayhim, na tumekuteremshia Qur'ani ewe Muhammad ili upate kuwafafanulia watu, kuwabainishia watu, kuwatafsiria watu kile kilichoteremshwa juu yao. Naye katika hadithi iliyo sahihi anasema isaluni, niulizeni swali lolote lile, fa innakum la tasaluni illa ajabtu lakum, au kama jaa, hakika hamtoniuliza swali lolote ila nitakupeni jibu lake sahihi. Mtume Muhammad mjinga? Mtume Muhammad ndio sisi ni kama ni ujinga basi ndio mfano mzuri kwetu. Ana ujinga Mtume? Mtume Muhammad kateremshiwa Qur'ani na Sunna, na Qur'ani na Sunna havijaacha kitu. Wazungu wenyewe kipindi cha corona kina pamba moto kuliko sasa hivi. Kuna mji unaitwa Michigan. Mji wa Michigan katika state 7 ambazo nimezitembelea Marekani 2018 nilipoalikwa katika kongamano la wana wa East Africa. Wameweka bango kubwa sana katikati ya zile njia ili kukabiliana na corona tufate taratibu na desturi za Mtume Muhammad. Mzungu Marekani kaweka bango barabarani. Anasema nini? Anasema Mtume Muhammad anawaambia watu wake waoshe mikono, na corona inahitaji kuoshwa mikono. Wataalamu wa corona wanasema mdudu akiingia anatulia hapa masiku kadhaa au puani. Mtume Muhammad kawaambia wafuasi wake kwa siku msukutue mara ngapi? 5. Mtie puani pia maji mara ngapi kwa siku? Tena sio mara 5, kila mara moja mfanye mara 3 sunna. Wanafuata taratibu za Mtume Muhammad.
Wasomi, maprofesa, wanasayansi duniani wanakubali mtume wetu Muhammad ni msomi mkubwa kabisa. Na wanasayansi wangapi, maprofesa wangapi, madaktari wangapi waliosilimu kwa sababu ya kusoma Qur'ani na sunna za mtume Muhammad. Anakuja leo Muislamu tena mzee, mtu mzima, anasema alikuwa ni mjinga, hakuwa na taaluma, na ndio maana akabanwa na Jibril akaambiwa ikra, tena ikra, wakati hakuna aya iliyosema ikra. Kwa hiyo wito wangu kwa huyo mzee afute kauli zake, atubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ni mkali mno, aliyoongea sio sahihi, ni kinyume na sheria ya dini. Amemtia doa mtume wetu, amemtia dosari mtume wetu, amemdhalilisha mtume wetu na amemdogesha mtume wetu kwa maslahi yake. Kama ni Muislamu kweli, arudi kwa Allah na aombe msamaha kwa Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuonyeshe haki kuwa ni haki, tujalie tuwe wenye kuifuata, na tujalie na tuonyeshe batil kuwa ni batil, atujalie tuwe wenye kuiepuka. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe tuna mapenzi ya dhati kwake na tuwe tuna mapenzi ya dhati kwa mtume wake. Mwenyezi Mungu atupambe kwa ikhlas na atakase matendo yetu, maneno yetu, ndimi zetu na matendo yetu. Kila tunachokifanya au tunachokisema kiwe ni kwa ajili yake na isiwe kwa ajili ya viumbe wake. Mwenyezi Mungu atupambe kwa afya njema, atupe umri mrefu wenye kheri na baraka, atutumie na atuteue hasa tutumikie dini yake, na atukubalie matendo yetu haya. Mwenyezi Mungu amnyanyue kila atakayembeba Mtume Muhammad juu ya kichwa chake. Mwenyezi Mungu ampe nuru kila atakayempenda Mtume Muhammad na akamsifia Mtume Muhammad na akamtukuza Mtume Muhammad na akamheshimu Mtume Muhammad. Na Mwenyezi Mungu amdhalilishe asfala safilin kila atakayemtia doa Mtume Muhammad na kila atakayemtia dosari Mtume Muhammad na kila atakayemdogesha Mtume Muhammad. Ya Allah, wewe ndiye uliyetutumia Mtume Muhammad, na Mtume Muhammad ni wa kwako na ukatuletea sisi, na wewe unasema ndio kipenzi chako nambari moja kuliko viumbe wako, ukamteua kuwa ni mjumbe wako wa mwisho. Ya Rabbi, tunakuomba umtetee tit for tat kwenye kumgusa mtume wako Muhammad, maana wanadamu hatutoamini ila pale tutakapopatwa na adhabu iliyo live. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Yote niliyosema ambayo nimepatia taufiki ya Allah, pale nilipoteleza ubinadamu umenipata na hakika nimeudhika, huenda kuna mengine na mimi nimetamka kwa kupinduka, kuvuka mpaka au kuchupa mpaka, ni kwa sababu ya adhabu niliyonipata. Mwenyezi Mungu atusamehe sote.
الله ربي والإسلام ديني ومحمدا رسول الله ويقيني ومحمدا رسول